Naam, kwingineko washikadau mbalimbali walikongamana mjini Maralal ili kubuni mwongozo ambao utaangazia masuala ya wanawake, amani pamoja na hali ya usalama. Hatua hiyo inachukuliwa ili kukomesha mizozo ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika eneo hilo na ambayo mara nyingi husababishwa na uhaba wa rasilimali, utata kuhusu mipaka, wizi wa mifugo pamoja na dhuluma za jinsia. Mwongozo huu unaonekana iwapo utatekelezwa kikamilifu, basi hali ya amani na utulivu itadumishwa katika kaunti ya Samburu.
On the Women, Peace and Security agenda. Specifically, we are trying to localize the Kenya National Action Plan so that Samburu County has its own county action plan to implement the Women, Peace and Security agenda. Yeah, so the agenda basically is divided into four pillars. You have the participation and promotion, which looks at women being able to meaningfully engage. We have the relief and recovery, which is about disarmament, about the process of rehabilitating and reintegrating.
Matarajio yetu ni kwamba baada ya haya yote tutatarajia kwamba hali ya eneo hili nzima libadilike, kuwe na amani kama sehemu zingine za nchi nzima. Pili na la mwisho, pengine kutilia mkazo habari za silaha haramu ambazo zimekuwa katika mikono ya raia. Msimamo haswa wa serikali ama jitihada kamili ziwekwe ama mbinu ziwekwe ili kuhakikisha kwamba siku moja, angalabu siku moja, pia jambo hilo lipate kushughulikiwa, kwa sababu ikiwepo haswa kwamba kutaendelea kuwa na hali hiyo, huenda matokeo yasipatikane hivi karibuni.
Na wakazi wa eneo la Msalaba katika barabara kuu ya Eldoret.